Hujaweza kumsaidia?
Mimi niko na familia na sina uwezo wa kumsaidia. Sasa tena unaona kumchukua kumpeleka kule kwa boma, itakuwa kisirani kwa bibi yangu. Juu sasa unaona ni msichana sasa kumkaribia watu wanaanza kuona hii ni kwa kichaka wanafanya nini, ni raping nini nini, ilete shida.
We. Madam. Madam. Madam, sasa? Sasa? Habari yako? Habari? Ah, hatuna ubaya na wewe. Hatuna ubaya. Naishi hapa. Ni nini ziko hapa ndani? Wacha tuangalie tu. Si hatuna ubaya. Ni kitu shida yenye najua hajatutrust. Huwa inaendanga kama mara ngapi kwa wiki?
Yeah.
Unajua si kila mtu anakubali uende na mtoto juu anaona ukiwa na mtoto utafanya polepole na yeye anataka haraka. Na mi saa mtoto naacha wapi?
Hauna mahali pa kuacha mtoto ukienda vibarua.
Silie.
Kuja nikae naye mama.
Sasa ukilia tutafanya aje?
Baba anaitwa nani?
Ukilia.
Anaitwa nani mtoi?
Anaitwa Ramsi.
Ako na shida. Ndio mimi najua ako na mambo ya kuongea, but unajua the thing is hatuwezi mforce atuambie lazima akuwe friendly na sisi.
Ramsi kam kuja.
Na mmejua aje niko hapa?
Okay, huyu rafiki yetu anasema amekuona 3 days ago. Kuna siku hata wewe umesema umemuona?
Nilimwona akipita hapa asubuhi.
Yeye akipita asubuhi na ametupata huko chini tukufanya shughuli zetu na akatuambia yeye amekuona hapa na umekuwa ukikaa hapa. Ndio sisi tukaamua huenda tukuje tukusaidie Brenda. Hata kama hutaki usaidizi wetu, but tuongeleshe. One of us might help you there.
Yeah.
Unaendanga tu vibarua?
Eh, hiyo ndo kazi yangu. Nikipata, nikikosa mi nakuja napumzika hapa na mtoto wangu. Nikiona kunanyesha, naenda kwa ile nyumba, tunalala huko. Lakini mi niko sawa.
Ukifanya vibarua unalipanga vibarua unaendanga kama mara ngapi kwa wiki?
Unajua si kila mtu anakubali uende na mtoto juu anaona ukiwa na mtoto utafanya polepole na yeye anataka haraka. Na mi saa mtoto naacha wapi?
Hauna mahali pa kuacha mtoto ukienda vibarua.
Hapana.
Oh, na ndio sasa.
Okay, wewe unaishi na nani huku Nairobi?
Oh.
Huku Nairobi mi sina mtu wa, sina, yani sina relative wetu huku Nairobi.
Hauna relative huku Nairobi?
Mm-mm.
Kwa hiyo ni Kakamega?
Eh,
Na mbona huwezi enda Kakamega ufanye vibarua maybe utafute fare uende Kakamega?
hapana, siwezi enda huko.
Mbona uendi? Reason ni gani ya kufanya ukose kwenda huko?
Huko nilikosana na mama yangu, siwezi rudi huko tena. Hapana.
Acha nimchukue. Kuja nikubebe.
Mlikosana na mama kivipi? Mlikosana na mama kivipi? Okay, without maybe wasting time or doing another thing, can you just trust us? Ukitu trust, maybe to share what we have, we might help you with something small we can.
Yeah.
Only that.
Juu hatuwezi kufanyia kitu mbaya. Unaona tuna record.
Hatuwezi kufanyia kitu. Wewe unaishi hapa. Ni nini ziko hapa ndani? Wacha tuangalie tu. Si hatuna ubaya. Ni kitu shida yenye najua hajatutrust.
Yeah.
Na mnanirecord.
Ah, yeah.
Sisi ni watu wa TV. Okay, wacha tuone nini hapa ndani.
Sasa tutafanya hivi, utatutrust basi, tutrust tu. Hata basi tukutoe hapa tukupeleke basi mahali utulie, at least uta open up, utuongeleshe. Tutafutie mtoto kitu akule, alafu wewe pia tukutafutie kitu kule, alafu tukae chini at least tupige story. Tukujue vizuri, si ndio? Obvious najua kuna mtu pale atataka kukusaidia.
Okay.
Tukupeleke tu tukae chini mahali, mtoto anunuliwe kitu mzuri akule, wewe pia ukule, alafu tuongeleshe tu vizuri. Sitakuwa sawa?
Okay.
Niko sawa.
Okay, Brenda, acha nikaa hapa kwa sababu huwezi tupea nini. Okay, uko na miaka ngapi? Kama ningependa kuuliza uko na miaka ngapi?
Mi niko na 20 years.
20 years. Uko na ID?
Hapana.
We. Bob, we need to Madam, okay, ama tufanye hivi. If you don't trust us, tupitie kuna police station iko pale. Eh? Tupitie kuna police station iko pale, tuandikishane, we report.
Then tujue itakuwaje. If you don't trust us, tupitie kwa police station iko pale. Please.
Hapana, mi niko sawa.
Si ukimshika hivyo anaumia, usimnyonge sana.
Usimfinya, hatuna ubaya.
Baba kama siwache nimshikilie.
Hatuna ubaya na wewe. Okay, fanya hivi madam, fanya hivi. Mimi nataka kuongea na wewe na sina ubaya na wewe. Do this. Ebu huyu jamaa wangu anajiita Bob, anajiita Bob. Na huyu jamaa venye anajiita Bob hana ubaya. Kwanza he is always friendly na watoto. Direct niwekee hii kitu ni ya yetu tu ya kazi tu, ya vitu zetu za kazi tu niwekee pale. This guy is friendly kabisa. Mpewe mtoto tu akae naye hapa tuongelesha. Usilie to. Sasa ukilia tutafanya aje?
Kuja nikae naye mama. Baba anaitwa nani?
Ukilia.
Anaitwa nani mtoi?
Anaitwa Ramsi.
Ako na shida. Ndio mimi najua ako na mambo ya kuongea, but unajua the thing is hatuwezi mforce atuambie lazima akuwe friendly na sisi ndo atuelezee.
Ramsi kam kuja.
Brenda, stop crying. You in your safe hands. Sawa? You in your safe hands, Brenda. Stop crying, please. Hizi ni nini ziko hapa? Kama tuangalie nini ziko hapa?
Hizi ni vitu tu za mtoto.
Ni manguo za mtoto. Tangu asubuhi umekula nini?
Si tuko sawa.
Anauliza tu ndo in case aone kitu yenyewe anaweza waongezea mkule, si kwa ubaya. Juu saizi anaona mmekesha tu na maji na maziwa. Ramsi, Ramsi, Ramsey Nouah. Umemwanzisha jina ya msanii. Ramsey Nouah. Ramsi ni aje? Come, come Ramsi, kuja. Kuja. Si mimi ni best yako? Come. Come tuende. Come. Naona kamera? Kamera ndo ile.
Na ni kwa nini mnaturekodi?
Ah, sisi ni watu wa TV venye umeambiwa. Sasa shughuli zetu zote si hufanya tukiweka kamera on, lakini haina ubaya ama haina noma. Ramsi come, come tuende. Tuende home. Kubaie chipo. Utakula chipo Ramsi? Hmm? Utakula chipo? Ha?
Unajua the problem, msichana wetu hajatutrust.
Tuende huyu akubaie chipo. Ah.
Okay, fanya hivi. Tufanye hivi. Tufanye hivi. Unaweza saa amka tuende na wewe, maybe tuende tu report kwa polisi tuweze wenye tutakusaidia. Kama utrust sisi.
Tunaenda kwa polisi saa hii?
Kama unataka tuende kwa polisi itakuwa vizuri. Tuende tu report tuone itakuwaje. But before tuende utuambie maybe kuna kitu mbaya umebeba hapa, tu confirm tu umebeba nini.
Hapana, hizi ni nguo tu za mtoto.
Msichana tu, hata kama ni basi wewe mwenyewe tuwekee hapa tuone kama ni nguo za mtoto, sababu lazima tujue umebeba nini. Si ni kweli? Yeah, lazima tujue umebeba nini before we help you. Kama ni nguo tu, weka tu hapa tuone, sisi hatushiki vitu zako.
Hapana, hizi ni nguo za mtoto peke yake, ziko hapa ndani.
By the way, ni nguo ya mtoto na nyingine. Toa tu zote tu, tuna ubaya na wewe. Tusifike huko pia tujipate sisi ndio tunajirusha kwa ngori tena. Si ndio kweli ndugu yangu?
Hapo ni kweli, hapo ni kweli.
Upate kumbe kuna vitu zimebebwa hapa ni za kulaza mtu ndani.
Yeah.
Bado ndio tumelala huko ndani tena.
Kuna kitu ingine, hii ni bag.
Hii ni bag tu. Kuna kitu kingine huko ndani?
Hakuna.
Hizi ni viatu zake. By that, my people, hizi ni viatu tu. Kuna kitu kingine hapa ndani. Kuna kitu kingine iko hapa ndani, I think, si ndio? Kuna kitu kingine hapa. Sasa wewe unaishi hapa ndo kwako.
Mimi hupumzikia hapa.
Na ukitaka kukula na ukitaka kulala.
Niza vibarua nikipata, nikikosa, niko tu hapa na mtoto wangu.
Sasa hapa ndo kwako. Wey, my people. Mzee, venye watu wanaishi maisha magumu. But mzee, Mungu akubariki.
Ah, mzee.
Mungu akubariki na Mungu azidi kukubariki na azidi kukupea miaka na ufanikiwe maishani mwako. Ufanikiwe maishani mwako. So before we left here, kitu ningependa tufanye, tungefanya a very simple thing.
Nipaki hizo vitu.
Bob, nakuaminia. Kitu ya kwanza tuombee kwanza.
Tuombe, si ndio?
Tuombee kwanza before tu. Si umekubali tunaenda hivyo?
Tunaenda polisi.
Tunaenda polisi alafu tujue, tuone venye polisi watatuambia, alafu tujue venye tutakusaidia. Si ndio kweli? Yeah. Bob, tuombee kwanza.
Acha tuombe, acha tufunge macho na tuombe.
Funga tu macho na tuombe.
Your Father Lord, we come before you this good day. It It's because of you that we risen up today. It is because of you that we have this energy and we are working, oh Lord. Almighty Father, as we are going to rescue this lady, may your spirit, may you guide us, may you be with us as long as we're going to do the work of your hands, Father. Father, this kid and this woman, Father, as we are going to be with them, Father, as we're going to look forward on how to help them, Father, may you be with us, may you guide us, Father, and in everything that is going to be done, Father, your name is going to be praised. As we pray, in short prayer, I say amen.
Okay, amen. Msichana, unaendanga kanisa?
Eh,
Unaendanga church gani?
nilikuwa naenda lakini siku hizi juu ya tuseme tu shughuli.
Uendangi. So hiyo story yenye umesema utatuambia maybe kitu kilichofanya ujipate hapa, tukiamua kwenda nayo maybe kwa police to report na tuweze kukaa chini, maybe utatuelezea.
Eh, nitaeleza.
Utatuelezea, si ndio? So mzee, maybe kuna kitu ya kuongea naye kama mzee mzima mwenye unamuonanga, maybe kuna kitu ya kuongea naye.
Mimi naweza tu mwambie akubali msaidie, tuende kwa polisi then ndio ajulikane na muweze kumsaidia. Juu hapa inaonekana ni kwa kichaka na sio
Kwa kichaka na anasema analala hapa. Mosquito za
mosquito baridi, tena mtoto anateseka.
So unaona sasa.
Akubali tu mwende naye kwa polisi na msaidie.
Madam, si uko sawa tukienda?
Utasaidika, utasaidika.
Ndo uniambie story ya ushago venye iko sasa. Tuende kwa polisi uniambie ndo nione tutasaidiana aje. Si ni ukweli?
Sawa, venye mmesema tuende kwa polisi niko sawa tu.
Uko sawa na kwenda kwa polisi? So whichever time you have been watching, Bob fanya hivi.
Nimsaidie kupaka.
Msaidie tupaki hizi vitu pole pole tu zote, usiache kitu yake hata moja. Pack tu kila kitu. Mpakie tu vitu zake zote tu. Madamu amka tu, amka tu, amka tu. Amka tu, Bob akusaidia kupaki hizo vitu. Hauna nguo ingine maybe? Pack tu, nimeona ingine ni baridi. Ile kutuna longi moja iko pale ndani ya mtoto, hizo mbili, nimeona moja ni baridi, hiyo ingine zimeraruka sana.
Ana ingine.
Ni hiyo tu moja imekuwa hapo. Sawa, Bob, mpakie kila kitu, vitu zake zote.
Lakini si beddings tutamtafutia, sioni haja.
Hata abeba tu for the nini evidence iwe bwana. Vitu zake zote abebe. Hii pia ni yako iko hapa kando.
Eh.
Beba kila kitu na hizi Crocs ni zako. Vaa, vaa, beba kila kitu. Bob, hizi zote iko na wadudu. Vitu zake zote beba kwa sababu kwenye tunaenda lazima waulize mmemtoa wapi na nini mmempata nayo. Si na huku kuna nuka tu pupu msichana. Una survive huku kuna nuka pupu hivyo?
Hii hapana, si ndio?
So sisi nikusaidia kubeba mtoto ama? Baba kuja. Kuja nikubebe tuende. Kuja tuende baba. Kuja. Kuja tuende, kuja tuende. Yeah. Ameangusha hizo viatu zake. Mubebe tu tuende. Sasa wewe unasema msichana, kuja kidogo tuongeleshana hapa, nimekusaidia kubeba. Unasema umekaa huku kwa muda upi?
Wiki 3.
Hapo kwa hii msitu umekaa wiki 3. Lakini kulala ndo unalalanga kwa kile kinyumba.
Eh, ila
Unasema mtoto wako anaitwa nani?
naitwa
Unapenda watoto, beba kidogo nikusaidie hiyo bag juu unapenda watoto.
Ramsi, come, come.
Nikusaidie kubeba nini?
Bas.
Nikusaidie na hizi. To trust tu madam. To trust tu. Kuna kitu nimeangusha?
Unakulanga chipo? Chipo, chipo, chipo hivi. Mandazi, mandazi.
Ati umekaa hapa 3 weeks. Kuja tuende, kuja tuende, kuja tupitie hapa.
Unakulanga mandazi, mandazi hivi. Chapati, chapati. Hivi unajua pizza? Pizza. Nakupeleka home, eh? Home. Sawa? Home alafu.
We? Lakini uko na wazazi?
Niko na mzazi mmoja.
Kuna mzazi mmoja. Mwenye uko naye ni baba ama ni mama?
Mama.
Uko tu na mama peke yake?
Mm.
Twende. Bob. Naona venye watu wa nini? Venye watu wao wanateseka. Lakini si utatuambia maybe nini kilichofanya ujipate hapa. My people, tulikuwa tuingie test lakini hatutaingia test tena. Wacha tukae chini tufikishe msichana kwa polisi tuone kitu kitaendelea, si ndio? Hapa kuna kuanga na police station, lakini the problem with police hapa hizi zingine kama haujauliza nasikia huwezi ingia na kamera, si ndio? Pita nje. Sisi tumesema tumeshukuru. Wacha director kuja kidogo tumalizane na huyu mzee.
Mkononi mzuri sana.
Mzee kuja sasa, maybe kwa sababu wewe ndio umetupata mzee, kuja hapa hivi. Mzee, nataka tusimamie kwa kivuli direct. Tusimamie hapa. Mzee, maybe si tumesema tumeshukuru na Mungu akubariki.
Yeah. Yeah.
Tumeshukuru. We can't complain na tuwezi blame tuseme maybe it was like this and this, but let's appreciate that maybe Mungu akubariki.
Hata ni Mungu tu amemsaidia nikampata.
Lakini unamuonanga.
Ninamuonaga.
Na ujai maybe ambia watu wengine wangeweza maybe watu wengine wangeweza kumsaidia.
Ilikuwa siku ya tatu.
Aha. Ujai enda kuripoti mahali popote?
Sasa hata ndio uliniona nikikuja bio. Basi nilimpata nilikuwa bio. Nikaona nyinyi juu sina uwezo, nyinyi watu wa TV na media mko na uwezo na mtamsaidia.
Media.
Yeah.
So the best thing we can do, mi sitaki tu nini sana. Mi ndasema Mungu akubariki na Mungu azidi kukubariki, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wacha si tuone tuende na yeye tu report tuone venye itakuwa, si ndio? Umesema unaitwa Brenda.
Yeah.
Brenda, mimi kinaweza kuambia feel free na I think kila kitu itakuwa sawa, si ndio kweli? Hiyo mambo yetu tutakaa chini, sasa umetupea in details. So tutakaa chini ndio utuelezee kiundani ndio tujue venye maybe tutasaidiana, si ndio? So maybe mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Sitaki tuongee sana ama sitaki tukue na uamuzi sana. I know most of people they can comment maybe waseme Kito. Kuna mzee fulani kulikuwa tunasaidia Corinne na mzee fulani alienda kwa video zangu akacomment vibaya. Alicomment kiutoto. Wacha niseme alicomment kiutoto. Because the reason being, ukisaidia mtu akaniambia we unachukua Corinne umpeleke kwake ndo umfanye bibi. When you go on this channel, nimesaidia wengi ama tumesaidia wasichana wengi. But alikuwa mzee wa age kubwa sana, but hiyo ndo aliongea akasema ati tunachukua Corinne ndo maybe nimfanye kaa bibi. Hiyo kitu ilini hurt na even nilienda mpaka nikablog huyo mzee kwa channel yangu. Cause kusaidia mtu, huyu mtoto ni mdogo na amesema ako na 20 years. Naona venye ako tu. So sitaki tuongee naye sana. Wacha tufike huko mbele, tuandikishane kwa polisi, then after tumeandikisha ndo turudi na yeye kwa nyumba tuone itakuwa na.